Hatimaye ni kutokea hapa Mlimani City kwenye fainali za Miss Tanzania 2022 ambaye tayari ameshapatikanika mtu wa kumrithi Rosie na si mwingine bali ni Halima Kopwe. Ayo TV tuko hapa ni kukaribisha kuweza kusikia kidogo kutoka kwa mshindi ambaye amekabidhiwa benzi lenye thamani ya shilingi milioni 40 na milioni 10 nyingine fedha ambazo ni taslimu amepewa. Hongera sana.
Asante sana.
Hebu tuambie furaha yako.
Mi nina furaha sana kwa kweli, siamini kabisa kama nimeweza kufika hapa siku ya leo. Nina furaha sana.
Okay, na wenzako ambao hawakupata nafasi ya kuwa mshindi na ukawa mshindi unawaambia nini?
Mi naambia wasikate tamaa. Mi kama kuna watu wanaonifuatilia sana wanaojua vizuri watajua kwamba hii ni mara yangu ya pili kushiriki Miss Tanzania. Mara ya kwanza nilishiriki nikiwa na miaka 19, 2018. Sikukata tamaa, nilishia top 10. But nikarudi tena na nikawa tayari nimeshajifunza mengi kutoka kwenye ile kambi ya mara ya kwanza. So what I can tell them ni kwamba hii sio kwamba dreams zao ziishie hapo. Warudi waangalie wanaendelea kivipi, afu warudi tena, they can do it next time.
Umepewa zawadi kubwa sana, gari ya thamani ya milioni 40 na milioni 10. 10 unaenda kuzifanyia nini?
Milioni 10. First of all, mimi ni mwakilishi wa Tanzania kwenda Miss World. Kwa hiyo lazima nianze kufikiria sasa nimebeba bendera ya Tanzania. Mimi ni mwakilishi wa taifa. Kwa hiyo hela hiyo ambayo nimeipata sasa hizi, the first thing ninachokiwaza ni kujiandaa vizuri ili nikienda kule nisiende kama mshiriki, niende kule kama mshindani. Kwa hiyo nita invest sana kwenye maandalizi yangu ya Miss World.
Unawaahidi nini Watanzania kwenye Miss World?
Mabadiliko. Wataona mabadiliko, yes.
Hata kama sio ushindi lakini nafasi nzuri za juu.
Ndio, yes.
Sawa, kwa The Look pamoja na wadhamini wote una neno gani?
Mimi ningependa kutoa shukrani nyingi za dhati kwa The Look, kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa na gari pembeni yangu, bila wao nisingekuwa na crown kichwani kwangu, bila wao nisingekuwa Halima Kopwe Miss Tanzania 2022, bila wao nisingeweza kutimiza ndoto yangu ambayo imetimia leo hapa Mlimani City. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Hii nafasi nisingeipata bila kuwa na wao. Asanteni sana The Look, asanteni sana Miss Tanzania Organization.
Hii gari iliwahi kuwa ni ndoto yako, Benz? Kwenye dream car zako.
Actually, mimi napendaga magari madogo. So yeah, Benz, Audi, BM,
Na dream car yako ni ipi ilikuwa?
BMW.
BMW.
But this hii naipenda zaidi. Napenda Benz zaidi.
Finally mmefanikisha. Hongera.
Finally, asante.
Unawaambia nini Watanzania na mshindi?
Kwa mshindi, I wish her all the best kwa sababu safari ndio kwanza imeanza. Yaani kuvaa taji la Miss Tanzania is not an easy task, lakini I believe kwa sababu ameshinda, I believe atafanya vizuri na tunaenda kufanya vizuri kwenye Miss World. Lakini kwa Watanzania still tunaomba support kwa sababu Miss Tanzania pekee si Miss Tanzania without Watanzania. Kwa hiyo tunaomba support kwa Watanzania, kwa Miss Tanzania wetu na kwa shindano, kwa sababu mwendelezo wa mwakani unaanza soon. So tunaomba ushirikiano zaidi.
Kubwa na uzito wa zawadi utafanya maneno yatakuwa mengi sana. Unawaambia nini kujipanga zaidi, kuzidisha? Kwa sababu leo mlitoa ndogo, sasa hivi imekuja hii na wategemee kupata kubwa zaidi ya hii.
Nachokiamini kwa sisi The Look, kila tunapofanya shindano tunajaribu kuboresha kutoka mwaka uliopita kufuatia mwaka huo huu ambao uko sasa hivi. Kwa I believe kama tumeweza kushirikiana na Star Times na Quantum Phoenix plus Jan Motors kutoa hii Benz, I believe mwakani tutatoa kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Wale wengine 19 ambao hawakupata nafasi ya kuwa washindi, kuna namna nyingine yoyote mnaendelea kuwa support, labda hata kuwashika mikono?
Okay. Tunasemaga once you're Miss Tanzania, you're always Miss Tanzania, whether you win or you will not win. Hii platform, ile jukwaa la Miss Tanzania sio kitu kidogo. Kwa hiyo wale 19 waliobaki, nataka niwaambie Watanzania hatutowaacha na hatujawahi kuwaacha washiriki wetu. Kwa hiyo mwaka huu mzima, mwaka huu wa 2022 tutafanya nao kazi pale watakapokuwa wanahitajika.